Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naitwa Mukhtar Idi Mgodoka nikiwa katibu wa taasisi ya Dhinurain ofisi ya Dar es Salaam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Leo tumekutana hapa katika markazi hii ya Alislami ambayo imejengwa maeneo ya Vikindu, ikiwa ni markazi kubwa, bismillah mashallah, na lengo kubwa ni kusogeza jamii, ni kuisogezea jamii eneo kwa ajili ya swala la masuala zima ya ibada na kimasomo. Markazi hii mashallah ni ina ukubwa wa mita 14 kwa 12, lakini pia imeambatana na madarasa makubwa kwa ajili ya kufundishia dini kwa vijana wetu wa maeneo haya. Lakini pia ina kisima cha maji kirefu ambacho kina tenki kubwa pia kwa ajili ya kutoa huduma ya msikiti, lakini na kwa majirani wote wa eneo hili. Kwa hiyo hii yote imefanyika leo kwa niaba ya Sheikh Said Ahmed Abri ambaye ndio kiongozi mkuu na mwenyekiti na muasisi wa taasisi hii ya Dhinurain, ambayo ndio mwenye jukumu kubwa ya kusimamisha jengo hili hapa. Lakini leo kutokana na dharura mbalimbali hakuweza kufika na yupo safarini, lakini akatutuma vijana wake tuje tuweze kusimamia swala zima la ufunguzi, na kwa kweli mwitikio umekuwa ni mkubwa, na kwa watu waliofika msikiti umeonekana ni mdogo kwa maana hadi akina mama hakuweza kuswalia ndani, akina mama ikabidi waswalie nje kwenye maturubai kama mnavyoona pale, lakini akina baba wakaswalia ndani na wengine wakaswalia nje. Kwa hiyo msikiti umekuwa na mwitikio mkubwa na watu wameupokea na shughuli zote zimepita vizuri, walilahi alhamdu. Kwa hiyo tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Msikiti umejengwa vizuri na unapendeza. Kwa hiyo msikiti unahitaji matunzo. Kwanza kabisa msikiti uweze kutumika kwa malengo ya ibada na malengo ya kusoma, lakini pia jamii ambayo inauzunguka ni jukumu lao wa kulinda msikiti na kulinda facility zote ambazo zipo hapa msikitini. Kwa hiyo masuala ya koki, kuangalia namna ya matumizi, masuala ya mazulia, kuna zulia jipya hapo limewekwa. Kwa hiyo kuangalia watoto wasiharibu, wasichafue, na kwa basi msikiti ufanye kazi, lakini pia jamii walinde na watunze, kwa sababu hii sasa hivi imekuwa dhima ipo katika shingo zao. Dhima hii imetoka kwa Dhinurain kutimiza project hii imesimama. Kwa hiyo dhima imebakia kwa wakazi wa hapa kwa ajili ya kulinda na kusimamia harakati zote za hapa msikitini.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.